Niwapongeze sana. Mimi huwa nasema Mungu sio wa kufikirika, Mungu ni fact. Huwa nasema Mungu ni sayansi, tunaweza tukaprove. Nimeona uwepo wa Mungu mahali hapa na nilikuwa nikimshangaa sana Bwana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nimekuwa nikijiuliza sana, lakini kadri ninavyoendelea kuishi hapa naendelea kupata majibu, napata majibu. Kwa nini? Kwa nini? Napata majibu. Sema amina. Yakobo alilala mahali fulani bila kujua kama Mungu yupo, na alipolala mahali pale usiku Mungu akamtokea, na anapoamka anasema kumbe Bwana alikuwa mahali hapa, lakini mimi sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana yupo mtu yuko mahali hapa, lakini hajui kama Bwana yuko hapa, na kuhakikishia Bwana yuko hapa. Kuna mahali unaweza ukaenda kaabudu ile hali ya hewa. Wewe tunasema kuna kujazwa kwa mahara. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema pale katika Matendo ya Mitume sura ya 2 pale lile jengo walilokuwa wamekaa wale mitume lilianza kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, nimejifunza vitu vingi sana, lakini pia kipekee sana ni kushukuru Baba Askofu pamoja na Mama Askofu, japo hatujasalimiana, lakini najua kwa sababu ya majukumu. Nashukuru sana Baba Askofu kwa kunipa kibali cha kuweza kufika mahali hapa. Nimefurahi sana, nimejifunza mengi. Lakini pia mama muasisi nakushukuru sana, ubarikiwe sana. Lakini pia wachungaji, wasaidizi, viongozi wote na kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niwashukuru jeshi langu, waombaji. Waombaji waliponyosha mkono, Mungu awabariki sana. Muendelee kuchochea moto, muendelee kumtumikia Mungu bila kuangalia kushoto wala kulia. Nyinyi ndio mko jikoni. Kule Mbeya kuna eneo fulani pana uchifu, kama mahali fulani pana uchifu, na pale kwa chifu huwa kuna moto ambao kila mwaka wale waabudu ule uchifu wanaenda kuchukua ule moto, na kuna kuwa wanaoulinda usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waombaji na wapongeza sana, tuko pamoja. Lakini pia sasa niende kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Christopher Vitalis Degede, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Kinazi, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Nashukuru sana, wengi hapa sura zao wengine nazifahamu na wananifahamu. Najiona kama niko nyumbani kabisa. Namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Tukutane katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 13 hadi 14. Kama kuna msomaji apewe maiki tusaidiane kusoma.
Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu mstari wa 14
13 mpaka 14.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii. Najua ni wewe umenipa nafasi hii, maana sikuifikiria. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na namna ninavyokuona mahali hapa. Nami ni nafasi sasa, ninakualika Roho Mtakatifu sasa kwa ajili ya huduma hii. Mimi niwe kama chombo, nisinene kwa maneno ya hekima ya kushawishi wanadamu, bali kwa dalili ya Roho na nguvu, ili kila mmoja apokee sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Kama unaandika, andika. Kichwa cha somo kinasema mambo ya kuzingatia kabla hujaomba lolote kwa Mungu. Mambo ya kuzingatia kabla hujaomba jambo lolote kwa Mungu. Tumesoma kitabu cha Yohana. Nitarudia kusoma. Nanyi mkiomba lolote, sema lolote. Naomba ushike neno lolote. Hilo ndilo nitalizungumzia sana. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Haya ni maneno ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake, lakini leo yako kwetu. Anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu. Jina niseme ni kama kitambulisho unachokipeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kama kitambulisho. Na ndio maana mtu mwingine anaweza kaomba tu asitaje jina la Yesu.
Unaweza ukaomba Mungu nakuomba fanya hivi na hivi na hivi na hivi, usitaje jina la Yesu, bado unakuwa unapungukiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jina la Yesu unalipeleka kwa Mungu kama kitambulisho. Siku moja nikiwa nyumbani, tulikuwa bado watoto wadogo. Nazungumzia kwa habari ya jina, tulikuwa bado ni watoto wadogo. Ilikuwa bado kuna kodi ya viparata vya baiskeli zile. Tukapita na kaka yangu mahali fulani, na wale mgambo wale walikuwa wamezuia baiskeli. Ni zamani sana. Tulipofika pale wakatukamata. Walipotukamata tulianza kuogopa na kaka yangu. Walipotuhoji majina yenu mnaitwa nani? Akahojiwa kaka yangu, jina lako unaitwa nani? Akasema naitwa Raymond Vitalis Degede. Waliposikia neno Degede, nikaona mmoja wao anaenda pale bana, oh, hawa ni watoto wa Degede. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo tukaachiwa kwa sababu ya jina nani? Degede. Unaposema kwa jina la Yesu, maana yake unaweka kitambulisho, kwa sababu Yesu ndiye mdhamini wetu. Ametudhamini pale msalabani, tusingesitahili bila Yesu. Sema amina. Jina la Yesu linatumika kama kitambulisho kwa Mungu. Lakini sasa twende, nimesema tutazungumzia neno lolote. Anaposema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Anaposema lolote, swali la kujiuliza, je, anamaanisha chochote unachotaka kuomba? Lakini pia jambo la pili, anamaanisha yoyote. Unajua kuna watu siku hizi, kuna mambo ya ajabu siku hizi. Mtu mwingine anaweza kawa naomba mke wa pili, anasema imeandikwa, nikiomba neno lolote kwa jina la Yesu litafanyika, hivyo ninaomba mke wa pili. Na kuna mwingine unaweza kujikuta anamwombea mtu mwingine afe. Huyu tangia amenisumbua na maandiko anasema imeandikwa tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu linafanyika, hivyo Yesu naomba umuondoshe. Kuna mahali nilisema, niliwaambia, wakapata shida kweli. Nikuta wanasema yani hawa watu wanatusumbua kweli. Na hao majamaa walitaka kunipiga tena, wameokoka. Niseme wanajiita wameokoka. Maana wanaojiita wameokoka si wengi, lakini wote wameokoka. Hata hapa nafikiri, sina hakika, yawezekana kuna mwingine hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanajiita wanaokoka. Nikamwambia hao watu wanaowasumbua mnatakiwa muwaombee. Hapana, mnatakiwa muwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waombee mambo mazuri, sema amina. Kwamba anaposema neno lolote, je, anamaanisha chochote au lolote unalotaka? Yoyote unayotaka unatakiwa, kwa sababu tunatakiwa tujiulize maswali. Labda niulize, wangapi ana mambo ameomba lakini hajaona yanafanyika? Kama upo nyosha mkono. Umeomba kabisa jambo. Mimi naamini kila mtu anatamani, kama amefanya mengi lazima libaki jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, hii ni nafasi wanadamu tunapewa. Unajua hakuna mtihani mgumu kama mtu akikwambia omba chochote au omba lolote. Ni mtihani mgumu, na uwe makini mtu akikwambia hivyo. Kuna wakati mwingine akikwambia hivyo unaona ile hapa hilo swali linapima pia vitu vingi. Linaweza kupima tamaa ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia tu omba lolote. Ni sawa na tunapokula, kuna ile self service. Ogopa ile jipakulie wewe ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jipakulie wewe ni nani? Ni mgeni. Huo ni mtego mkubwa sana. Ndiyo neno hili kwamba omba lolote, anasema mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Naomba nikwambie vitu. Nilipokuwa na tafakari hili neno, Roho Mtakatifu alinifundisha vitu vingi sana hapa. Nilizama sana kumuuliza Roho Mtakatifu zaidi kwamba naomba nisaidie kujua zaidi nini maana yake. Kibiblia tunamwona Suleiman alishinda huu mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Suleiman alishinda huu mtihani, aliushinda. Naomba na wewe ushinde kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuna watu tumeshashindwa, na nitakwambia, na inawezekana huko hapa ulishashindwa huu mtihani. Unabaki tunakuona tu tunaimba na wewe tunafanyeje, lakini huu mtihani ushakupiga. Ni mtihani mgumu sana. Ni swali. Kuna maswali yanaonekana ni mepesi katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni magumu. Suleiman aliambiwa omba chochote na akaomba vizuri tu. Sitaki kwenda kwa Suleiman sana. Kwa hiyo ukiambiwa omba lolote usikurupuke. Ndio maana nakufundisha mambo ya kuzingatia au ambayo unatakiwa uyajue kabla hujaomba chochote kwa Mungu. Kuna mambo matatu nitayasema.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu tu napenda tuyatazame kwa undani. Jambo la kwanza, kukaa ndani ya Yesu na kulishika neno lake. Kukaa ndani ya Yesu na kulishika neno lake. Tukutane katika kitabu, naomba msomaji wangu, Yohana 15:7. Yohana 15:7. Naomba unisikilize vizuri mtumishi wa Mungu. Yohana 15:7. Sikiliza.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Ninyi mkikaa ndani yangu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani. Hili ni jambo la kwanza la kuzingatia. Kukaa ndani ya Yesu. Nini maana ya kukaa ndani ya Yesu? Ni kuishi maisha, waishi maisha ya Yesu. Yesu tunasema Kiswahili cha leo ni role model wetu. Yesu alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa hana huwa naona namtazama Yesu, napima na baadhi ya napima na namna wengine tulivyo, huwa napata shida sana. Unyenyekevu wa hali ya juu aliyouonyesha Yesu ni mkubwa sana. Hakuwa na dharau. Moto umejaa. Sasa sijui kwa moto wa kweli. Nikimwona mtu ambaye anahisi nikuwa simsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Simsalimie. Nimemwona yuko tofauti, huyu hajaokoka, simsalimie. Mtu Yesu alikuwa ni mnyenyekevu. Maandiko yanasema iweni na nia hiyo hiyo, iweni na nia iliyokuwa ndani ya Filipi ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Iweni na nia ile ile ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Alinyenyekea Yesu, sijawahi kuona. Lakini wewe leo unainuliwa kwenye huduma. Niliugua siku moja kipindi, nimemwambia mimi ni katibu, sijui kama nimejitambulisha hivyo, nitakuwa nimesahau nafikiri. Lakini kwa sababu baba askofu alishanitambulisha kwamba mimi ni katibu wa kurugenzi ya maombi na unabii taifa. Kuna wakati niliugua sana kwa maeneo nilipo sasa, niliona matendo ya Mungu makuu hayaonekani. Nikaugua sana, nikamwambia Mungu, nikisoma Biblia ninaona kabisa namna ambavyo wewe ni mkubwa mno. Wewe ni Mungu unayefanya mambo makubwa sana. Kwa nini? Roho Mtakatifu akanifariji. Moja ya majibu aliyoniambia, aliniambia wanadamu wana kiburi sana sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi leo Mungu akikupa kakipawa ukafufua mtu hapa, utadukanyaga. Wakati mwingine utadukanyaga. Akikupa kakipawa ukaponya hata mafua, mwingine akiponya hata mafua, kumpata ni foleni tena na fedha juu. Huna fedha, huna cha kwako. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mtu ameinuliwa kidogo tu kwenye huduma ya uimbaji, ndiyo mgongaji mzuri, hata kusalimia watu mnaitafuta salamu, mnaitafuta kwa tochi, kwa tochi. Yesu, maandiko anaposema kukaa ndani ya Yesu ni kuhakikisha unafuata nyayo za Yesu, unamfuatilia aliishi maisha gani. Yesu aliishi, nataka nikwambie, Yesu aliishi maisha ya unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini maandiko yanasema alikuwa yuna namna ya Mungu. Yaani ni Mungu mwenyewe, lakini yaani ndio mmiliki wa vyote. Lakini alikuwa mimi wanashangaa Yesu hata nyumba hakuwa nayo. Anasema mbweha wanaviota, lakini mwana wa Mungu hana hata pakulaza. Angalia unyenyekevu wa Yesu. Kwanza mimi huwa nashangaa. Unajua watu tunayangalia kwa undani zaidi. Kwani Yesu alikuwa na haja gani ya kuomba? Yesu alikuwa na haja gani ya kuomba? Yaani ukimtathmini tu, Kimungu sasa, usimwangalie kibinadamu. Yesu alikuwa na haja ya kuomba, lakini sijui kama ni kweli baba askofu atarekebisha. Nimewahi kusikia kwamba ni siku chache Yesu alilala ndani au alilala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku chache Yesu na yeye alilala kwenye kama wengine kwenye kakitanda. Muda mwingi alikuwa kwenye maombi mlimani, tena mapolini kujitesa. Yesu alikuwa na haja ya kujitesa, lakini leo tukikwambia tu njoo kwenye maombi. Hey, mimi nashukuru unyenyekevu wa maaskofu wetu. Baba askofu, nashukuru sana. Maaskofu wetu huwa nawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tunapokuwa kule Bitale, siku moja kiongozi mmoja kaleta magodoro tukiwa kwenye maombi, na baba askofu mkuu alikuwepo na viongozi wengine, kwamba hawa wenyewe wao wanalala kwenye magodoro. Baba askofu alisimama akakataa, akasema hatuwezi kulala kwenye magodoro tukiwa kwenye maombi. Magodoro yalirudi.
Amina.
Angalia huu unyenyekevu. Lakini sio wote. Kuna mwingine asingehitaji aina ile, angewaambia mimi mniletee Dodoma ile. Sasa hapo kuna maombi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa punga mkono. Yesu, tuishi maisha ya Yesu. Yesu alikuwa mwaminifu, alikuwa mtakatifu, aliishi maisha ya kuonyesha mfano kuwa na hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kulishika neno, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mnalolitaka nami nitafanya. Hilo ni jambo la kwanza, lazima ulizingatie. Nimekuta watu wanapata shida sana. Mimi nimeomba sana, nimeomba sana. Lazima ujikague kwenye mambo kama haya. Unaishi neno la Mungu. Neno la Mungu linakaa ndani yako, kwa sababu mafanikio yote yako kwenye neno la Mungu. Kipindi Yoshua anapokea kijiti, usia ambayo Mungu mwenyewe alimpa, ukisoma Yoshua 1:8 anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake asome kila siku, yatafakari maneno yake. Tena sema apate kutenda pia sawa sawa na vile neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuta na Biblia mwezi mzima hajasoma Biblia. Huo ndio usia. Maana Yoshua ni mmoja wa watumishi ambao mimi wanasema alipokea nafasi kwenye mazingira magumu. Magumu kwa namna gani? Musa alikuwa anaaminiwa sana na Israeli sana, na Mungu alikuwa amefanya mambo makubwa kupitia Musa. Yaani sawa na hivi, baba askofu, nataka nikwambie hivi, atakapokuja mtu mwingine Boko ajipange. Kama ikitokea kwamba kuna mtu mwingine anakuja Boko, ndivyo ilivyokuwa kwa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anapokea kijiti kutoka kwa Musa. Na ndio maana kuna mahali ukisoma pale kuna mahali Mungu anamwambia Yoshua, sasa nitakutukuza ili watu wapate kujua hakika nitakuwa pamoja na wewe. Mungu mwenyewe amekuwa na yeye muda, lakini anamwambia nitakutukuza. Kuna watu wanapata huduma anataka kujitukuza mwenyewe. Subiria Bwana akutukuze. Sema amina. Usijitukuze wala usiongee maneno mengi mengi mengi. Unajua kuna watumishi wengine tumejaliwa kuongea maneno mengi. Unaongea maneno mengi jamani, si nini? Hapana. Mungu anamwambia Yoshua kwamba sasa nitakutukuza.
Na Yoshua ndipo kaanza kuwa jasiri. Ukisoma ile sura ya 3 ya Yoshua, anafika mahali anaanza kuambia Israeli kwa ujasiri, anamwambia sasa, kwa jambo hili mtajua hakika Mungu aliye hai yuko katikati yetu, kwa ujasiri sana. Na unajua ni jambo gani la hatari? Mto wa Yordani unakauka mbele yao, utashindwa kuamini kwamba aisee, jamaa ni Bwana. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Torati, anaposema kitabu cha Torati, Torati ni vitabu vile vitano vya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo sasa tuseme neno la Mungu, Biblia. Kitabu cha Torati, neno la Mungu. Kuna mahali panasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Jambo la pili la kuzingatia ni imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Ni imani thabiti. Na hili eneo mimi wanasema ndilo eneo la machinjioni ambapo shetani anatuchinjia hapo. Siku moja nilikuwa nimeenda mahara wanapoombea wagonjwa kwenye chumba. Nilipofika pale nilikuwa kwenye hatua za awali za kuokoka. Sikuwa bado nimekomaa. Nikafika pale. Nilipofika pale wakanipa nafasi ya kuhubiri. Nikahubiri mpaka jasho. Kumbe kulikuwa na kachumba kengine kana wagonjwa hawakuweza kuja kuniona mbele kwa sababu ya hali zao. Nikaongea ninavyotaka. Sasa nikwambie, ili neno la Mungu ukilifundisha au ukilihubiri bila nguvu ya Mungu, huna utofauti na mwanasiasa anapiga kampeni. Lazima liambatane na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana maandiko yanasema kwamba wanafunzi wake walitoka wakazunguka zunguka wakihubiri neno la Mungu, na Bwana akilithibitisha lile neno kwa matendo yaliyofuatana nalo. Ili siku moja tulihubiriwa na mtu amevuta bangi wala hata hatumjui. Ila mimi Mungu alikuwa alishanionyesha, nikamwambia mchungaji, mbona naona kwa maana nililala kwenye maombi na kuna mgeni anakuja, wala hatumjui ni mgeni gani. Tukafika pale, akafika, lakini mimi nililala nimeona. Nililala nimeona napewa muhogo na mtu ambaye ana sifa mbaya, ninamjua ana sifa mbaya. Nikamwambia mchungaji, nimeona napewa muhogo, tumepewa muhogo na mtu ambaye kwa kweli sifa zake sio nzuri. Mchungaji aliniambia hivi, kama ni Bwana tutaona. Na kweli tuliona. Yule mchungaji nimekwambia hili ana Waswahili wanasema eti hata gongo unaweza ukainywa ukafikiri ni maji. Lile jamaa likaja kwa uja, na linapiga injili. Tulikuja kulitambua kama ni bangi baadaye. Likapiga injili. Tena ile wanaita karijima, kama la kiinjilisti injilisti fulani. Ila baadaye mimi nikalitambua kwenye maneno. Nikalitambua, nikawa nalibaini baadhi ya vitu. Ila kama hauko rohoni sana wala hata usingejua. Maana nilikuwa ninasoma mistari vizuri na linachambua vizuri. Unajua wanasema hivi, sasa sijui kama ni kweli kwamba bangi inaweza kukufanyisha kazi fulani vizuri, si ndio? Kwa aliperform vizuri. Naweza nikakutuma kulima vizuri kweli na ukalima. Sasa lile jamaa likachanganya changanya pale. Linaruka, alikuwa anaruka ruka sana yule jamaa. Ruka ruka. Sarakasi, si nini. Mimi nilikuwa naangalia hivi kweli hapa kuna kitu hapa. Baadaye ndipo baadaye tukiwa tumekaa hivi na mchungaji, nilikuwa mzee wake wa kanisa. Kuna mama tulikuwa tumemwalika aje kuimba. Alikuwa ni mdada. Kama usiku akatujia na mchungaji. Akatuambia Yule mgeni salijitambulisha kama ameoa. Tukasema yeye ana watoto. Mbona sasa amekuja kwangu anasema kwamba amenipenda, anataka nioe. Oh, nikasema basi hapa tulishapigwa hapa. Nikamuuliza mara mbili mbili, umesemeje? Nikamwambia mchungaji, hebu fuatilia hili ujue ni nini. Lakini baadaye sasa ndipo maana alilala tunapolala kwenye nyumba tunapolala, ndo kwa sababu mimi ndo nilikuwa karibu naye, ndo nikaanza kuona kweli huyu mtu ni wa ajabu. Nilianza kuona, tulikuwa tuna ujenzi wa nyumba, mimi nimepiga pasi nguo ambayo naendea kanisani na kuendea chuoni, tunaenda kwenye kuchota maji na kuchimba udongo na nini, mimi namuona ndiye ameivaa, ameiangua pale, ameivaa. Basi nikapoteza mwelekeo. Baadaye tulipofuatilia wakasema, oh, huyo ndio amewahubiri, ni mvuta bangi wa hatari. Nikamwambia mchungaji, nakumbuka ule muhogo ndio huo tumekula. Bwana Yesu asifiwe. Imani thabiti. Yakobo anasema mwenye shaka, mwenye shaka. Si andiko limesema tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu litafanyika. Mwenye shaka asitarajie kupokea chochote kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukishaweka shaka, nilikuwa sijamalizia ile nimekaribishwa, uone mashaka yalivyo na madhara. Nikahubiri pale kwenye kile chumba cha maombi. Baadaye nilipomaliza nikataka kuondoka kuaga, wakasema, nikaona mtu anakuja anasema, mtumishi usiende, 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 kuna mgonjwa kule anakuhitaji, amesema amependa neno lako, kwa hiyo umuone. Nikaenda kama mtumishi. Kuna mtumishi asubuhi amenifurahisha, watumishi tunavyotembea, lakini kuna wengine wanabadilisha miondoko, ni kiburi tu, ndani hamna chochote, ni muondoko tu wa majigambo, lakini ndani ni koti tupu, hakuna cha Roho Mtakatifu wala cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipofika pale nikamwona yule mgonjwa na imani yangu yote ikaishia pale pale. Na Mungu anisamehe, siku hiyo sikuomba, nilienda kutubu. Yule ndugu, kuna watu wanajua kuroga kweli. Yule ndugu alikuwa na ugonjwa, kuna kitu alikuwa amemwekea kimeota kama kichuguu. Bwana Yesu asifiwe. Kimeota kama nini? Si mnajua vichuguu vinavyotoa kumbikumbi? Kama kile ndicho kiko hapa. Kama huna imani utaomba. Kwanza unaanzia wapi? Nilimtia baba na alisema, mtumishi, nimesikia maneno mazuri yamenibariki, nimeona yani usiondoke bila kukuona. Sawa. Subiri maombi, haona mtu. Jipe moyo, Mungu yupo. Mungu yupo. Nikaanza kumuuliza, unajikagua ulikosea wapi, ulimkosea wapi Mungu ili ufanye toba? Sikuomba, nawaambia ndugu zangu. Pale kwenye imani ndipo tunapoteza kila kitu cha Mungu. Ukishaona shaka tu basi. Kuna mgonjwa mnaombea, unamwona tu anatoka udenda, itawezekana tayari biashara imeishia hapo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu waliombea mtoto wa mama mmoja, wakaomba, wakaomba, wakashindwa. Sema wakashindwa. Unajua unaweza kaombea mgonjwa ukashindwa. Sasa waombaji wa leo hawakubali kama ameshindwa. Ila wanafunzi wa Yesu walikubali. Maana wanapoenda kumuuliza Yesu wanamwambia, kwa nini sisi tulishindwa? Kwa nini hakuwafagilia fagilia? Hamkushindwa. Alijua na walishindwa. Maana yule mama baada ya kushindwa alikata rufaa. Mimi mahali fulani wanawaambia, jamani wagonjwa na nyinyi mwe mnakata rufaa. Unakata rufaa.
Yule mama alikata rufaa akaona kumbe hawa wanate, maana kuna wakati mwingine unaweza ukawa kwa baba askofu hapa na watu huyo anaabudu wapi? Kwa baba askofu Elias. Ah, kumbe ni yule yule. Tena niombee mgonjwa. Kumbe hamna chochote. Wamemwangalia askofu. Kwa hiyo walimwangalia yule mama, alizingatia kwamba hawa ni Yesu mwenyewe. Lakini kumbe walikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akakata rufaa akaenda kwa Yesu mwenyewe. Tena akajieleza, nimleta kwa wanafunzi wako wasiwezi, naomba nisaidie. Yesu mara moja toka mkemea yule pepo akatoka. Wanafunzi wakawa na akili. Naomba uishike hiyo akili unapomwombea mgonjwa halafu naona hakuna mabadiliko. Mimi kule huwa nawaambia waombaji wangu napowahudumia, eti waombaji anaenda kwa mgonjwa, sijui nimtolee, labda niseme huyu ni mgonjwa. Anafika pale, Baba, katika jina la Yesu tunaomba umponye, tunaomba umsaidie, amen. Halafu wanaacha na ahadi kwamba tutarudi jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi nini? Jioni. Huwa nawaambia ukishamwahidi tayari hapo shetani amesikia. Hujafanya chochote. Lazima umwambie tayari Bwana ameponya. Tayari utapata afya. Mimi wanawashauri, nawaambia mkienda mkaweka mikono juu ya wagonjwa, mkarudi mkapiga simu, ehe, unaendeleaje? Mambo ndio yamezidi, yamezidi. Mimi washauri msirudi. Mfanye hivi, mfanye kama wanafunzi wa Yesu walivyofanya. Nendeni kwanza mkamuulize Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa nini hatukuweza? Ndilo lilikuwa swali la msingi la kina Petro na wenzake. Kwa nini hatukuweza? Watu tunaita maombi ya kuuliza. Ndipo akawaambia kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani yenu. Yawezekana kuna jambo lipo na ndilo limezuia mradi huo usifanikiwe. Nisomee Marko 11:24 ili tuende tumalizie jambo la mwisho. Marko 11:24. Marko 11:24. Imani thabiti. Unaomba lolote lakini kwa imani. Kwa imani.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu.
Ndio.
Marko 11:24, Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Ndio. Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote myaombayo,
yoyote myaombayo, mkisali,
mkisali, aminini ya kwamba,
aminini ya kwamba mnayapokea
mnayapokea, hayo mtakayo,
hayo mtakayo,
hayo mtakuwa yenu,
hayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto hii. Unajua, sijajua sana, lakini mara nyingi huwa nashauri turudie hitaji kama hatujaona matokeo. Tusiombe tena wakati tumeomba, ila tuombe tena baada ya kukosa matokeo. Tukiomba mara ya kwanza tuamini Bwana amefanyaje? Amefanya. Kama hao wanaomwombea mgonjwa halafu wanamwahidi tutarudi tena, wanaamini kama amefanya? Wanaamini tutarudi tena tena, wanatengeneza ratiba kama ya hospitalini, kama vile wanaenda kumchoma sindano. Hayo maombi yapo kule, kama ni dozi ya sindano. Kuna waombaji wangu siku moja niliwaambia hivi, nyinyi namna gani? Wanasema Roho Mtakatifu amewapangia kwa siku mara ngapi? Kama vile daktari wanavyofanya, Kwa mbili mara tatu. Tena kwa mgonjwa fulani. Ngoja nikupe hiki kisa ili kikusaidia. Kuna mgonjwa fulani sasa hivi ni marehemu. Waombaji wangu mimi Wakawa wanamwombea, wakamwombea, wakamwombea. Mara nyingi mimi nakuwa sipo na nini. Walipomwombea na nikawauliza, wakatuambia Mungu alituambia twende mbili mara kila Alhamisi sijui na nini, ndivyo aliwaambia. Sasa wakaenda na ile dozi, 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 hakuna kilichoendelea. Mmoja wao katibu wa maombi akanipigia, kwa kweli mwenyekiti, huyu Mungu aliyesema na sisi hiyo dozi hiyo, naona kama sasa. Nikamwambia imekuwa ya vidonge sasa, tumemaliza mseto, tuhamie nani? Tuhamie alu. Nikamwambia hebu nipe jina la huyo mgonjwa. Akanipa jina la huyo mgonjwa. Nikamwombea kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Nikalala, sikuona chochote. Nikaamka saa 8. Sema saa 8. Kuna mida nawaambia wapendwa, ni mida muhimu sana kwa maombi. Mimi mara nyingi ndoto, yani nimesema na Mungu mara nyingi sana kwenye mida ya kuanzia saa 8 usiku, saa 9. Nikalala tena. Nilipolala ndipo nikaona ndoto. Na ile ndoto, niliona ndoto ya kwanza nikiwa nataka kusafiri naenda Mwanza. Nikaona na nyingine mimi yupo na mama mdogo tukiwa tunavuna mahindi na maharage. Nilipoamka sikuelewa. Nikamtafuta Yusufu. Nikamwambia nilikuwa naombea mgonjwa lakini nimeona hivi. Akasema hebu, akaniambia huyo Mungu anaenda kumvuna. Sasa nikamwambia nitaombeje tena? Akasema omba hivi, omba kama ni mapenzi ya Mungu, maana wewe huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu, basi na iwe hivyo. Lakini kama ni mpango wa shetani huyu mtu apone, basi Mungu amnusuru. Wale nikampelekea katibu hayo majibu, maana niliongea naye kwenye simu na nikarekodi. Nikamwambia sikiliza haya majibu ya huyu mtumishi, nisiongee kwa mdomo. Akasikiliza, akasema sasa kama ni hivyo tunafanyaje mwenyekiti? Nikamwambia ni kuomba, hakuna namna. Akasema sasa yu hayuko mbali, twende umuone. Nikamwambia naenda kumuona, ila nitakachoomba nitajua mwenyewe. Nikaenda yule mgonjwa nikamuona, nikamuuliza habari ya wokovu wake, nikaona kuna makando kando fulani, nikamwambia ayatengeneze, na nikamwombea sala ya toba, nikamwombea rehema pale pale. Nilipomwombea rehema, baadaye nikasafiri. Nilikuja kwenye kongamano Bitare. Nilienda kwenye kongamano Bitare. Narudi, niko madhabahuni kama hivi. Na wauliza wale wagonjwa, yule mgonjwa wetu anaendeleaje? Naona wanajishika mdomo hivi. Wote wanashika mdomo. Ulikuwa huna habari? Tayari yule tumemzika wiki iliyopita. Nikajilaumu kwa nini nimewauliza, lakini nikasema basi kwa sababu sikujua basi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwita katibu nikamwambia, kumbuka mlikuwa mmepewa dozi ya mara mbili, si mara ngapi? Hayo mliyajua? Akasema kweli kweli mwenyekiti, tunatakiwa kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba ni lazima tuwe makini wakati mwingine. Naomba tumalizie na jambo la mwisho. Jambo la mwisho la kuzingatia kabla hujaomba chochote, na naomba tuelewane hapa. Naomba hili jambo la mwisho, hili jambo la mwisho tuelewane. Kama ulikuwa unasinzia, hebu muangalie jirani yako. Kama yuko anasinzia, mwambie sasa, hebu sikia hiyo nayo. Jambo hili ni la msingi sana, tuliangalie. Kuomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na hapa nawaambia Wakristo wengi hapa, wengi wengi, yawezekana hata na humu nasema na mtu, ni changamoto. Ndio maana nimesema hebu nipe attention yako.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Kabla hujaomba kitu, na ndio maana nimekwambia, nikwambia omba lolote. Kuna wakati mwingine amekutega. Nimesema anaweza kawa anapima urafi wako. Mwingine anaweza kaangalia akaangalia, sasa mbona nashindwa pa kwenda, basi nipo vyote, ukaonekana mrafi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nikwambie, si kila unachokiomba kwa Mungu ni sahihi. Nataka nikwambie hivi, Mungu anakupa, anatamani akupe kile kilicho katika mapenzi yake. Kuna vitu vingi tunaviomba lakini haviko katika mapenzi ya Mungu. Sasa nikwambie, Mungu anajua ni kitu gani sahihi kwako. Unaweza ukawa unaomba kazi, lakini kupitia hiyo kazi unaenda kumwacha Mungu. Kuna watu kupitia kazi zao wameacha huduma, wameacha kumtumikia Mungu ipasavyo. Kuna wakati mwingine utapewa jambo lakini linakwenda kukutenga na Mungu. Yesu aliongea maneno magumu sana kipindi bado sijalijua neno, nilipata shida kwenye maneno. Hatutayasoma ili unayafahamu. Anasema jicho lako likikukosesha ufanyeje? Zamani kabla sijajua neno, sijafundisha, nilikuwa napata shida hapa kwamba nikiona jicho niling'oe. Ni rahisi kweli kung'oa jicho? Kwamba mkono wako uukate, nilipata shida sana sana. Unaweza kukimbia wokovu, kumbe kuna kutoboa macho hapo, kuna kukata mikono. Lakini andiko lingine linamaanisha kwamba chochote, kusiwepo na chochote kinachoweza kusimama badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kung'oa jicho ni jambo gumu, hata kama itakulazimu ni kitu naona kabisa ni kizuri kwako, hata kama utaona ni kizuri kwako kwa namna gani. Nataka nikwambie, anaposema kwamba ni afadhali kwenda ukiwa chongo mbinguni, anamaanisha Yesu wala hatani. Sema amina. Kuna mara amesema utafaidiwa nini kupata ulimwengu mzima halafu nafsi yako inaenda kuzimu? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Utafaidiwa nini? Utafaidiwa nini? Na bahati mbaya sasa leo watu wanataka mambo mazuri ya Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka mambo mazuri kuliko Mungu. Israeli walilitambua hilo kutoka sura ya nadhani 33 pale. Walitambua hilo. Mungu anamwambia Musa kwamba hawa watu ni wenye shingo ngumu, basi hebu nendeni huku Kanaani na waruhusu nendeni, na kule kuna maziwa na asali na nawapa na malaika. Akawaambia mimi sitakwenda pamoja na nyinyi kwa sababu nyinyi nisije nikawaangamiza. Israeli walilitambua, hawakuona faida ya kwenda kula asali na maziwa bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanapenda asali na maziwa bila Mungu. Ngoja nikupe mfano huu. Siku moja nikiwa Mbeya chuoni, kuna dada alikuwa anauza duka. Leo sasa nimekaa pale, kumbe alishajua siri ya mafanikio. Nikaona ananipiga biskuti nazo, nikaona na soda tena ananipiga. Na uniombee tena na leo. Nikaangalia dukani, kumbe alikuwa anauza na bia. Nikamwambia dada, pale Mungu alikuwa anakuonyesha alivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyo mkuu. Sasa leo nitakuombea kwa masharti. Tunamhitaji Mungu? Ndiyo. Nikamwambia kuanzia leo usiuze bia. Nikaona kanyongonyea, akataka kupigwa pressure kama yule ambaye Yesu alimwambia umebakiza nini? Uza, eh? Alimwambia, alimwendea kama mwenye haki haki fulani yule jamaa, si ni mwanasheria si nani? Anamwambia nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia wazijua amri, usifanye. Akasema hayo mbona ni maharage kwa wali kila siku.
Ni maharage kwa wali kila siku. Lakini liko jambo limebaki. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nenda kauze wape. Kakunja ndita. Alikunja ndita. Sijui kama yule aliaga, wana theology wanajua. Sijui kama aliaga, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu, na kuna aina za mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi ya Mungu makamilifu na mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa. Mapenzi ya Mungu makamilifu ni ile nia ya Mungu ya ndani, kile Mungu yeye mwenyewe bila kuingiliwa na mtu ndicho anachotaka. Lakini kuna vitu vingine tunalazimisha kwa Mungu. Mungu ameshakwambia mimi nataka hivi. Kama ni kijana anachumbia, umeshaoneshwa, Mungu ameshakuonesha ni huyu, lakini wewe unatafuta matakwa yako.